Sikiza wimbo
Sikiza wimbo ya history, nakumbuka maisha ya zamani.
Ah, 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 ah. Ya hii story. What? Mabeste.
History.
History.
Unakumbuka maisha yako ya zamani really?
Ah, hii ngoma ilikuwa kipindi kile ni ngoma nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Okay.
Unajua ni old school, nasikia hapa zinatukumbusha pia miaka ya nyuma.
That's it.
Ngoma nzuri sana.
Kuna watu wawili ambao wakati nyimbo zao DJ 7 shout out wakati tunazipiga mabeste I was like, hey, that song. MB Dogg, Jocelyn. Niambie ni kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda kutoka kwa wanakaka wawili?
Remembering time here.
Jocelyn. Tuanze na MB Dogg alafu raja Jocelyn.
Jocelyn,
Tuanze na MB Dogg.
MB Dogg ni wakati ambao alikuwa amehit sana sana. Na ilikuwa ukirudi katika commercial Bongo Flava ni alikuwa anatuwakilisha vizuri sana.
Yeah.
Alikuwa ameshika vizuri Kenya, alikuwa ameshika vizuri Uganda. Kwa hiyo mimi kipindi kile nilikuwa nipo Kenya, kwa hiyo ilikuwa MB Dogg alikuwa ameshika sana kama Mombasa, yani alikuwa akija yani ni hatari tupu.
Yeah.
Hatari tupo.
Ya, na ukirudi kwa Jocelyn
Yeah.
ametuletea yani amekuja kutufanya ni mmoja kati ya artist ambao alifanya na mimi nijifunze kuimba, nijifunze kufanya vitu vingi katika music, kwa maana yani nikaona kwamba music is not to nijue kurap peke yake. Rap peke yake ni kama aina fulani, ni aina fulani kama mti alafu matawi mengi alafu katawi kamoja ndio rap, lakini kama unataka kujua music lazima ujue mziki wote, yani ujue kurap, ujue kuimba, ujue kufanya chochote unachoweza kufanya.
Muziki wote, okay.
That's good.
For real, that's it.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hicho ulichojifunza kutoka kwa
Ukika
Nimejifunza kwa Jocelyn kwa sababu Jocelyn ana rap, anaimba, yeah, na mimi nikaongeza hapo kutengeneza instrument, kwa hiyo
Jocelyn. Yeah. Shout out kwako Jocelyn.
Oh, that's it.
Tuko njiani kukufikia, tuko njiani kukufikia Jocelyn.
yeah.
Tuko njiani.
I know, kama ukiangalia jinsi ambavyo tumetoka na mpaka sasa hivi tupo, kuna mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa video, of course, kwenye audio tulikuwa tuko vizuri sana, kwenye production. Nataka kuona tathmini yako kwenye sanaa right now, especially kwenye video za kibongo.
Kwenye video za kibongo kiukweli directors, naweza nikasema hiyo ni sifa ya directors.
Yeah.
Madirectors wa bongo wanajitahidi sana sana, na at the same time pia artist pia wanajitahidi kadri ya uwezo wao kufikia kwenye ile climax kwenye upande wa video.
Yeah, sure.
Lakini kuna changamoto moja ambayo naiona pia kwenye upande wa sisi artist, I don't know ni artist ama ni directors, kwa sababu nikiangalia bongo naona kuna maeneo makuu mengi sana ambayo hayajatumika kwenye upande wa production, yani watu kutumia maeneo mazuri yako mengi sana ambayo huwezi yapata sehemu nyingine zaidi ya hapa Tanzania.
Production.
Okay.
Sure.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa natamani sana why not tunasafiri, tunaenda nchi za watu kwenda kufanya video.
Yeah.
Kwa nini tusiwe tunawahaya wale madirector wakaja Bongo hapa wakafanyia video kwenye maeneo yetu hapa, tutakuwa tunawakilisha mazingira yetu yani tunatoka na unasema unatoka na nchi yako kwamba Bongo Flava unaiwakilisha, at the same time unawakilisha na taifa lako kwa
Okay. Then kisha taifa la yes.
Okay.
kulionyesha pia. Yeah.
That's
Kwa hiyo
That's it.
very good.
yeah.
Right, okay.
Haina noma right now.
Asante sana. Tunarudi dakika moja, tunaenda kwenye kali ni kali.
Ah, kumbe wote mmekuja, mmenikumbuka. Nipe bia ninywe.
Serengeti Premium Lager imetuleta pamoja kwa miaka 20. Taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Okay.
Back in the business, right?
Dundo dundoni, tuko na dundo, tuko dundo dundoni ya leo, tuko na mabeste, mwanakaka ambaye ana changamoto zake, na siku za wiki au mwezi uliopita kwenye Instagram Awards alipewa tuzo kama best couple. Nataka tuzungumzie hii tuzo lakini na maisha yake kwa ujumla.
Mziki wetu wa Tanzania umekuwaje?
Yeah.
Tumekuwa tumeinvest na pesa zetu nyingi kutoka kwenye video kuliko audio. Mtu akisikiliza audio wala hata hapati ujumbe mzuri kama akiangalia video anaangalia like video kali ila audio. Siku hizi ndo dunia sasa hivi ilivyokuwepo. Kwa hiyo tuko na Mabeste, ana vitu vingi vya kutuambia kwenye Dundo Dundoni. Karibu tena na tena. Tuanzie kwenye Insta Awards.
Haina noma.
Okay.
Hongera kwanza by the way.
Hongera kwa ile tuzo.
Thank you so much, na pia asanteni sana wale ambao walionipigia kura, waliotupigia kura mimi na Mama Kendrick, Lisa, Calf Kensha. I see you, najua una check sahi.
Afu Mabeste anampenda sana mke wake yani kiukweli.
Yeah, really? Kwanza
Unajua yule ni
Yaani unaelewa yani kuna vitu ambavyo kikao kiviangalia unamuona tu usoni kwamba huyu mtu anampenda mke wake. Hongera sana.
unajua, thank you so much, lakini wanakuambia kwamba upendo siku zote unaanzia kwenye
Familia.
Familia ndani.
kwako, mahali uliposimama ndipo upendo unaanzia.
Yeah.
Kama wewe na watu wako karibu huna love, huwezi kuonyesha love nje. Kwa hiyo yani upendo unaanzia pale mahali uliko, kwamba ndio maana unaambiwa baba mkali ama baba ambaye hapendi familia, ukiuliza watoto kwamba baba yetu anatupenda sana, anatujali sana, basi hata huyo anafaa kuwa kiongozi.
Exactly. Ngozi.
Okay.
Yeah.
Unatarajia kupata mtoto mwingine tena kwenye familia?
Yeah, na expect hata sahii Mama Kendrick, yeah, yuko no.
Ah, she's pregnant.
Sasa asemi vizuri, sema tu
Yeah, she's pregnant.
Wow.
vizuri tu tuelewe.
Yeah, yuko kwa Kiswahili cha kawaida yuko na uboli au sio?
Yeah.
Yuko na ujauzito au sio? She's pregnant.
Yeah, hongera.
Na sasa hivi tuna expect mtoto, na tegemea kwenye mwezi wa 3 au wa pili mwishoni hapo, Mwenyezi Mungu akibariki.
Yeah.
Naamini ameshabariki na ameshafanikisha, imekuwa hivyo. Kwa hiyo mwezi wa pili, yeah.
Na ndoa tena tena.
Okay.
Ah, mzee, gold imeng'aa kabisa mkononi. That's good.
Tupo kwenye
Mimi nataka tu
By the way, mimi jamani, ngoja kwanza, hold on.
uwepo.
Mimi naomba nikuombe radhi kwa sababu nilikuwa niko busy, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria kwenye
Amna, usijali, usijali. Kikubwa zaidi ni kufanikisha lengo na tumeshafanikisha, basi hicho ndicho
sawa.
kilicho.
kinachohitajika. Yeah.
Mimi nataka turudi kwenye tuzo.
Nice.
Okay.
Unadhani baada ya kuweka maisha yako, yale matatizo uliyopata, changamoto ndio zilizokubeba mpaka ukapata tuzo, au maisha yako tu kwa ujumla wewe pamoja na wifi yangu ndio ikawafanya upate tuzo? Kipi kilikuwa kigezo hasa unadhani kilichotumika mpaka uweza kushinda Best Couple kwa Instagram Awards?
Nachoona ni, unajua wanasemaga kwamba kweli ni kweli na uongo ni uongo, kwamba mimi naishi na mke wangu, nampenda mke wangu, nampenda mtoto wangu, kwa hiyo naishi the way I live, but naishi katika upendo. Ndio kitu nachojua mimi. Kwa hiyo upendo haujifichi. Kama ningekuwa naishi katika kumnyanyasa labda mke wangu ama katika kumchiti mke wangu kwa namna moja ama nyingine, ingeonekana, kwa sababu unafanya kwa watu bwana, watu wataona na romance
Yeah.
Watasema.
zitaanza. Kwa hiyo nadhani watu wameangalia vile the way ambavyo naishi na familia yangu, the way ambavyo naendesha family na maisha yangu ya music, wameona niko nafaa, wameona nafaa, ndio maana na wameangalia kwa upande
Yeah.
Wakavote.
wa mama pia wakamuona anafaa, kwa hiyo ndio maana
Kura nyingi.
wakatupatia kura, wakaona hii award inawafaa hawa. Na yeah, na hicho ndio kikubwa zaidi.
That's it. Okay. Nataka tuzungumzie sasa new project ambayo nimeona juzi cover, right? Wakati unanitumia kwenye WhatsApp.
Yeah.
Ni cover, ngoma inaitwa
Ngoma inaitwa Kala Roho.
Kakara Roho, ni aina ya pombe au?
Kara Roho. Ya Kala Roho.
Kalaro.
Yaani ni
Kala Roho.
Kalaro.
Okay, sawa.
ya ni Kiswahili ambacho cha mtaani ndani, yani kwamba mtu kwamba bwana, hey man, nimekunywa kara roho, yani amekunywa pombe ngumu,
Cha ndani ndani bana. Kalaro, yeah.
Okay.
pombe spirit.
Ah.
All right.
Yeah, kwa hiyo nimechukua kile Kiswahili cha mtaani nikajaribu kutengeneza nyimbo. Kwa hiyo message kubwa katika nyimbo ni unywaji wa pombe kupita kiasi is not good. Ndio maana wanasema pombe sio chai, pombe sio maji. Kwa hiyo huwezi kunywa kila siku na huwezi kunywa kila saa.
Sure.
Yeah, lakini unaweza uka maintain ukanywa kiasi ili maisha yaweze kuenda. Kwa hiyo ukinywa sana, ndio maana hata nyimbo kama ina story kwamba mwisho wa siku mtu amekunywa sana, amepotea, alikuwa na mali zikapotea, alikuwa na nyumba na vitu kama hivyo vikaenda. Kwa hiyo ni kutokana na kunywa sana. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo at the same time mtu anaweza kaenjoy, anaweza at the same time akapata na elimu pia.
The same time, okay.
Umeshaifanyia mpaka video, yani mwaka 2017 utakavyoiachia utaachia ikiwa kwenye mfumo wa audio na video.
Yeah, yani sasa hii imebakia video tu, nadhani after one week mbele hapo video itakuwa hewani.
One week tunazungumzia mwaka 2017, remember?
Yeah, huo utakuwa ni mwaka 2017 kwenye tarehe 4-5 hapo.
Ndio itakuwa umeiachia.
Okay, director ni nani?
Yeah.
Director ni nani? Au tuanze kwenye audio, umetengeneza kwa nani?
Audio nimetengeneza kwenye studio ya Good Boy Records ambayo iko maeneo ya Jogoo pale kwa producer Brian. Ni producer wangu ambaye yani unaweza sema ni, unajua kila mtu lazima awe na mtu wake wa kumshape. Ni producer wangu ambaye ananishape. Naweza nikafanya ngoma hata studio yoyote ile, lakini lazima Brian ahusike kwenye swala la kuhakikisha hii ngoma iko sawa, yani iko stahiki, inasikika vizuri, kwa sababu yeye ni mkali kwenye kutengeneza instrument, at the same time kwenye mixing and mastering.
Yeah. Brian.
Nice one.
Yeah, Brian, yeah.
Nataka kujua kama una list ya watu wako watatu ambao unawaangalia unasema da, hao madogo sasa hivi wamekuja wanafanya vizuri sana.
Ambao ni newcomer.
Yeah.
Newcomer kuna kama OMG.
OMG.
OMG ambao kuna Young Lunya, kuna yeah, ni kundi.
Hilo ni kundi.
Yeah.
Kuna Young Lunya, kuna Con, alafu kuna mwingine anaitwa Salmin. Ni kundi ambalo nakumbuka Country Boy ndio alikuwa
Umeshirikishwa kupitia Country Boy.
yeah, mimi nimelijua ile kundi kupitia Country Boy, yeah.
Country Boy, okay.
Okay.
Yeah, at the same time pia naweza nikasema wako wengi, ila wale ndio ambao kwa sababu maybe nakutana nao mara kwa mara, kwa hiyo nina uwezo kuna part time pia kuwasikiliza mara kwa mara.
Wako wenye
Yeah.
Ninaona ni vijana ambao wanakuja watakuja kufanya revolution nzuri
kwenye mziki
Kwenye muziki.
kwenye muziki. Yeah.
wa rap.
Okay.
That's it.
Mimi nataka utuambie, wewe kama msanii mkongwe kwenye game, unajua vitu vingi, unaona vitu vingi. Unadhani kwa nini muziki wa sasa hivi umehamia sana sana kwenye video na sio audio? Lakini mtu anakaa hivi anasikiliza audio, was like, audio no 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 no. Akiletea sasa kichupa, yes, yes, video iko poa.
Napenda.
Unadhani kwa nini siku hizi audio hazisimami kama zamani?
Nilichokuja kugundua, nilikuwa naona watu wengi tunabugi, sio artist wengine tu, wote nikiwemo pia mimi tunakosea sana. Nikaja nikagundua kwamba artist cha kwanza anatakana ajue music, cha pili ajue biashara ya muziki, alafu ndo afanye music ili aweze kuishi na muziki. Kwa sababu ukijua music, usipojua biashara ya muziki utaishi na muziki kwa muda wa miaka kadhaa, miaka kadhaa muziki utakuacha. Ndio kuna wale artist wanakuja wala wanapotea. Kwa hiyo ukijua biashara ya muziki utaishi, utaweza sasa kufanya maisha na muziki.
Okay.
Sure.
Kwa sababu unaweza kuchanganya biashara na maisha yako, una move on. Kwa hiyo unaishi milele na muziki wako unakufa nao.
Okay.
Kikubwa zaidi ninachokiona, kwanza artist wanajipromote, yani wanajifanyia promo mpaka watu wanashindwa kukununua. Yani sijui unaelewa kwamba labda let's say kiwango cha Watanzania kukununua wewe ni shilingi 10,000, lakini wewe unajifanyia promo ya 100,000 kiasi kwamba sasa unabaki wanakuangalia, hatumuwezi kumbuy huyu kwa sababu yeye tayari ameshajifanyia promo kubwa.
Tunaweza
Sasa inafika stage anakosa customer kwa sababu ya ana invest sana, at the same time wale customer wake ambao wanaotakana wanunue ile bidhaa ameshavuka kile kiwango cha wale
Yeah.
Wanunuaji.
yani ye amejipromote kama vile yani ni watu mtu mkubwa, na wakati kule bado hajafika.
Tayari ni mtu mkubwa zaidi, right?
Kwa hiyo bado anategemea watu wa hela ya chini ya kununua maji na nini na nini, anategemea hizi hizi ndogo ndogo.
Okay.
Yeah.
Sasa ametoka kwenye ile level ya ndogo ndogo ameenda hapa, wakati hapa hana customer, customer wake ni hao. Kwa mwisho wa siku anakosa kujiuza.
Sure.
Ndio maana kuna artist wengine unakuta sio kwamba hawapati show, ni kwa sababu the way walivyojipromote mtu anashindwa kuwaita show, na wenyewe wanatamani zile show sometimes, lakini wanaogopa kutokana anaona ataua
Yeah. Unaogopa ile rate yako. Ile ya nani ya brand.
Okay.
That's it.
ile nani alio brand. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tuangalie customers wetu ni wakina nani, tujipromote kutokana na customer waliokuwepo waliotuzunguka, ili tunapo tuwe tuna invest kidogo tunapata kingi, tusiinvest sana alafu hatupate.
Okay. Oh, haina noma.
Haina noma, tuko na mabeste in the building. Swali litalofuata nafikiri kwenye maujanja kuhusiana na Diamond Platnumz sasa hivi kuendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa kizazi kipya.
Tutarudi kwenye maujanja.
Najua wewe ni msanii, ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wanaona jinsi ambavyo wanafanya, na then tutazungumzia kuhusiana na beef kwenye muziki wa hip hop kama zimepungua, japokuwa Bongo Flava sasa hivi zimekuwa nyingi na zimekuwa zikifanya vizuri kuipeleka muziki mahali pazuri, negatively ama positive way.
Yeah. Okay.
Tarudi mundani kwenye maujanja.
Time ya DVJ7 Dundo Dundoni, Alhamisi yenye energy ya kutosha.